Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
TV pote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe umuheri. Karibu kuungana nami katika makala ya Wimbi la Siasa. Tuko wakati wa mvua na mvua inazidi kupiga wakati huu. Ni kusema kwamba msikilizaji, mpenzi mtazamaji, tunajielekeza katika mji wa Uvira. Huko Uvira ni katika mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna hali ambayo imejitokeza, kundi moja la vijana ambao wanajiita kwamba ni wazalendo, wanasema kwamba wanapiga marufuku kufika mjini mwao waziri wa miundombinu Mheshimiwa Alexis Gisaro. Wanakataa kabisa Alexis Gisaro asifike mjini Uvira. Kwa nini wakatae Mheshimiwa waziri kufika mjini Uvira? Mheshimiwa waziri Alexis Gisaro ni wa kabila la Wanyamulenge. Kabila zingine zinasema kwamba sio Mnyamulenge, ni Mnyarwanda, kwamba atakapofika Uvira ataenda kuwakumbusha madonda ya baba yake Gisaro Muhoza ambaye aligeuza Wanyarwanda kuitwa Wanyamulenge na kuiba jina la mlima wa Wafuliru wa huko Mulenge. Hali kama hizi wewe unazizungumziaje? Je, waziri atafika huko? Kipi ambacho akiendi? Njiani mwa simu nimezungumza na Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjoki. Ni kiongozi, ni moja kati ya viongozi wa vijana wanaopinga kufika kwa waziri Alexis Gisaro mjini Uvira. Tumetamani kujua kutoka kwake kwa nini hawataki Gisaro kufika Uvira akiwa ni waziri. Hawazani kwamba litawaletea tatizo serikalini? Tunaenda moja kwa moja kujiunga naye Mwami Wenjoki, Bwana Naluvumbu Kibambala. Naluvumbu Kibambala,
Asante.
habari za kwako?
Salama salama kiongozi,
Unatupata vizuri muda na wakati kama huu?
na wapata vizuri kabisa bila shaka yoyote.
Habari za kwako, habari za afya?
Afya tunaendelea kuwa vizuri pamoja na nguvu za babu zetu tupo imara kabisa.
Tumekusomeni mitandaoni, mnasema kwamba waziri Alexis Gisaro hivi karibuni atawasili mjini Uvira na mnapiga marufuku asije Uvira kufanya kampeni wakati akiwa mgombea kwenye kiti cha ubunge wa taifa. Kwa nini mzuize mgombea kiti cha ubunge kuja kuonana na wananchi na kuzungumza na wananchi ambao hapo baadaye wanaweza wakampa kura, na tena akiwa ni waziri wa taifa anayetembea katika nchi yake na maeneo yake kuangalia hili na lile ili kuweka mambo sawasawa?
Bwana journaliste, ni kuambia ya kwamba kama kwa leo nchi yetu ya Kongo haina amani, ina vita, milioni ya wakongomani ambayo wamesha kufa. Kongo imebomoka, Kongo imekongoroka, ni kwa ajili ya jina la Swandi za Munyamulenge. Ni baba yake ya huyu Gisaro ndiye aliyebadili Wanyarwanda akawarudishia jina ya kwamba wao wanaitwa Wanyamulenge, wasiwe wanaitwa Wanyarwanda ili kujitofautisha na wale wa Rwanda. Hiyo ndio ilikuwa projet kubwa ya baba yake ya huyu Gisaro, na ni kweli alikusanya wanaume wa Kinyarwanda ambao walikuwa Bijombo, ambao walikuwa Katobo, ambao walikuwa Kitoga, akawaleta mpaka Uvira, wakafanya renyo pale, na kisha kumaliza kufanya renyo ndo walipanda mpaka Kinshasa. Na ikumbuke ya kwamba hiyo wakati alikuwa mwanabunge, na wakageuza jina eti hawatakuwa wanaitwa tena Wanyarwanda, wao wanaitwa Wanyamulenge. Na hilo hilo jina ndo kwa leo linaleta utata nchini Kongo, na hilo hilo jina ndo limesababisha leo Kongo iko kwenye vita. Sasa huyu Gisaro ni mtoto wa yule baba ambaye alileta malaria.
nchini Kongo. Na huyu Gisaro nitakwambia ya kwamba Uvira hana base. Nitakwambia ya kwamba huyu Gisaro Uvira hatumjui na hatumtambui. Tunajua ya kwamba sasa hivi wanaanza kumleta kuja kumpandikiza sawa sawa na jinsi walileta wengine Watusi Wanyarwanda kuja kuwapandikiza Uvira. Kwa hiyo tunakataa. Sasa hivi hii kipindi sio kama ile kipindi ya zamani ambayo tulikuwa kesho unakufa. Sisi ni wazalendo tuliojitolea hadharani kusema wabaya wote, na ndiyo maana sisi wakaaji wa Uvira, sisi wakaaji wa Haut Plateau, territoire ya Fizi na Mwenga na Uvira, hatukubali hiyo kauli ya kusema ya kwamba Gisaro afike huku. Kwa sababu gani, bwana journaliste? Huyu Gisaro ni muuaji katika wauaji, kwa sababu ndugu zake ndio waliua watu, Watusi wote ndio walimaliza watu. Tuna mafosi commune kuanzia Lemera, kuanzia Katogota, Luvungi, Sange, Kiliba, tunakuja mpaka Uvira, tuna mamasakre mengi hadi mpaka Ubembe, tunakuja sijui Baraka, wapi na wapi ambazo watu. Kwa sababu ya hiyo aende kwanza kufufua wale watu, atakapomaliza kuwafufua moto kitawaka moto hadharani. Isitoshe, bwana journaliste, yeye anajiita ya kwamba yeye ni waziri wa ujenzi wa mabarabara. Unajua ya kwamba ukishakuwa waziri wa ujenzi wa barabara, wakati
Anajiita au ni waziri? Yeye ni waziri. Unaposema kwamba unaposema Naluvumbu Kibambala, unaposema kwamba anajiita waziri wakati ambapo anafahamika wazi kwamba ni waziri, huoni kwamba hapo kidogo ulimi wako ni kama umetereza?
plan d'action yako ya mwaka, bwana journalist, sisi hatukubali ule uwaziri wake, kwa sababu hata James Kabarebe alikuwa chef d'etat major wa armée ya Congo, lakini kwa leo yuko wapi? Yuko Rwanda. Tulikuwa na Bosco Ntaganda ambaye alikuwa anajiita ni general wa Congo, lakini kwa leo alifika CPI alisema ya kwamba ndio Mnyarwanda. Tunao wengi kibao ambao walitumika nchini Congo wakawa waziri. Huyu Bizima Karaha alikimbia. Tunao wengi kama yeye, tunajua ya kwamba yuko pale ni kibaraka tu wameweka pale, tunajua hivyo. Lakini ngoja niseme ya kwamba yeye wakati alifanya plan d'action yake ya mwaka mzima ya kwamba tajenga mabarabara kwa mfano 200 kilometre au 300 kilometre, akaigawanya kwenye maprovince na maprovince, akaigawanya kwenye materitoire. Sasa kwa nini alisahau Uvira? Kwa nini alisahau Uvira? Kama ni kwenu hauwezi pasahau. Uvira aliweka combien de kilometre? Kuna hata kilometre moja aliyoiweka, kuna hata senti ile muhula ambayo iliyopita hii tena wakamreconduire. Alitoa kuna hata kipande ya ambaye iko très dangereux Uvira yetu mzima. Sisi haikuwa na nia ya kututumikia kama na sisi Uvira tunapata barabara. Angalia kwa leo barabara ya Uvira gisi imebomolewa, vilalo vyote, daraja zote za kwenda Bukavu zote zimebomoka. Sasa atakuja kutuambia nini? Au ataambia rais nini hii wakati ya uchaguzi
Lakini waliomtangulia na wao walitoa, lakini
au nini? Ndio maana sisi tunasema ya kwamba hatumtaki.
Naluvumbu, hata
Naam.
waliomtangulia watoto wa Uvira, watoto wa Fizi, wa Mwenga, wa Kivu Kusini waliwahi kutoa ahadi kwamba barabara itatengenezwa na haikutengenezwa. Tumeshuhudia hata Rais Joseph Kabila Kabange aliwahi kufanya mzinduo wa barabara pale Bukavu kwenye Major Vangu kwamba sasa nimezindua ile mnaita Wafaransa coupage de ruban. Magavana waliotangulia wamelifanya hilo, hata Rais Felix Tshisekedi maeneo kadhaa ameenda kuyafanya hayo. Kwa nini tu Alex Gisaro? Sababu ni Mtutsi.
Bwana journaliste, hatujawahi pata waziri wa ujenzi wa barabara upande wa huku ni huyu Swandiza Gisaro ambaye ndio Ya Bukavu. Bukavu kwa leo, yule ambaye alikuwepo alijenga barabara tu ya kwamba hatujawahi pata mwingine, lakini yeye anajiita ya kwamba ni mtoto wa Uvira, na daraja zote zinaisha kwenye muhula wake zote, na barabara zote zinaisha kwenye muhula wake. Atakuja kutuambia nini? Ni mrozi yule au ni burozi atakuja kuleta Uvira? Lakini tumwambie ya kwamba akija Uvira ataona cha mtema kuni. Hiyo ni haki ya Mungu na kuambia bwana journalist, sisi ni wazalendo, tutajitolea kwa damu yetu, ni lazima tukomboe hii Kongo, na kwa damu yetu ni lazima tukomboe Uvira. Kusema ya kwamba Mnyarwanda tu aje tu aseme ya kwamba anakuja kukata riba. Juzi juzi alikuwa Bukavu bwana journalist, na wazo liona waziwazi anaenda kuzindua barabara, alienda kukusanya vigari, anaenda kukusanya magreda, sijui alizitoa wapi, akaziweka, akafanya ukumbi mkubwa sana, vile vigreda vikicheza. Leo iko wapi hii barabara ya Ngomo? Hata leo hauwezi ona hata greda moja, hauwezi ona hata kitu kimoja. Sasa leo tena anakuja Uvira, anafikiri sisi ni vipofu. Sisi ni watoto ambao tumeshatembea nje ya nchi, tumeshaona nchi kubwa Dubai, South Africa, wapi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tunamuomba ya kwamba kama anajua ya kwamba yeye havuji damu aje, lakini ajue ya kwamba tupo imara na tutapambana naye, na waza itakuwa ndo ya mwisho ya Mnyarwanda Mtusi kuja kupostile mteritwari yetu ya Uvira na teritwari ya Fizi na Mwenga. Itakuwa ya mara ya mwisho bwana journalist.
Alex Gisaro kama raia mkongomani wa kabila la Wanyamulenge ana ndugu zake Wanyamulenge hapo mjini Uvira. Huoni kama unaposema hayo unaleta chachu kati ya kabila lako na kabila la Alex Gisaro? Huenda watu wametakiwa kukaa pamoja kwa kujenga amani, na kauli kama hizo zitarejesha uhusiano bora nyuma.
Bwana journalist, wakati walipokuwa wanatuua hao Wanyarwanda walikuwepo. Wakati walifanya mabaya hao Wanyarwanda walikuwepo. Wakati walipie Uvira yote mzima, Fizi, Mwenga, hata na Bukavu walipie mali yote. Ni mali ya Wakongomani, ni mali ya babu zetu, wa baba zetu ndio walipie, walienda nazo. Sasa wao walikuwa wanatarajia nini? Bwana journaliste, unajua ya kwamba kitu kinachouma ni wakati unafanyizia mtu kibaya kisha unakuja kulipwa, ndo inauma zaidi. Sasa hivi inaanza kuuma hao Wanyarwanda bwana journaliste, kwa sababu hawakufanya mambo mazuri, walitufanyizia mabaya, walitutendea maovu hapa chini ya jua, walizika watu wakiwa wazima, walipasua wanawake wakiwaangalia watoto tumboni wanakaa namna gani, walinyonyesha wanaume wazima maziba ya wanawake ambao wamefisha watoto. Bwana journalist, wamefanya mambo mengi, malipo ni hapa hapa chini ya jua, hakuna kitalipwa mbinguni. Acha tukwambia ya kwamba waone kwa macho ya kwamba kile walichokitenda sio kizuri. Ingelikuwa walitenda kizuri kama watalipwa kizuri, lakini acha tuwalipe mabaya kwa sababu walitenda mabaya. Na sisi hatutaogopa wale Wanyarwanda wakiwa wako Uvira, lakini wao wanaona kwa macho mambo walioyafanya ya kwamba sio mazuri.
Wanyamulenge.
Ni Wanyarwanda bwana journalist, sio Wanyamulenge, maana Mlenge ni mlima, ni Wanyarwanda Watusi au waitwe Washikama au wanani, watajijua kule, lakini sisi tunajua ya kwamba wao wako Wanyarwanda. Hata vitabu vyote vya Kongo vinahakikisha ya kwamba wako Wanyarwanda, sio Wanyamulenge, kwa sababu hakuna Mnyamulenge, hakuna kabila. Naam bwana journalist.
Naam. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaendelea kufuata makala yetu toka Iyamba Lyetu TV. Tuko na Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjuki kwenye line ya simu. Nashukuru sana umekosoa jina lako. Awali nilikuita Mwami Wemba, kumbe wewe ni Mwami Wenjuki. Njuki ni nini? Kwanza turejea hapo hapo kwenye jina lako hapo, Mwami Wenjuki maana yake nini?
Hilo ni jina la mimi ni mfalme wa nyuki bwana journaliste. Kama vile ukiangalia kijiji chetu cha Mashuba, pale tunafuga nyuki wengi sana, tuna mizinga mingi sana pale.
Ni wakati chef de groupement ambaye alikuwa akitutembelea kwenye kijiji chetu, akifika pale tunamupa asali, watu wakifika tunawapa asali. Ni hapo amesema ya kwamba wewe ni na kutii, na hapo nimepewa hilo jina bwana journalist.
Na wewe ni mgombea, unagombea kiti cha ubunge.
Na mimi ni mgombea kwenye kiti cha ubunge bwana journalist.
Kwa hiyo sasa umeanza kupambana na mgombea mwenzako.
Sijakupata vizuri bwana journalist.
Kwa hiyo sasa umeanza kupambana na mgombea mwenzako.
Halo halo.
Kwa hiyo sasa umeanza kupambana na mgombea mwenzako.
Hapana, nafikiri ya kwamba kabla sijakuwa na maoni hiyo nilipambana naye muda mrefu tu, kwa sababu sisi yule ndiye Ajakozale, baba yake ndiye Ajakozale wa hii vita ya leo ya Kongo, na mtoto wa nyoka ni nyoka, hatuwezi kuacha nyoka aishi.
Lakini baba sio mtoto. Baba sio mtoto. Na ingekuwa kwamba yeye ndo sababu katiba haingewapa nafasi kama vile raia halali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kumiliki nyadhifa mbalimbali. Kwa nini kubakia bakia kwenye swala lile lile ambalo katiba imelimaliza?
Bwana journalist, katiba ya Kongo haiwapi uraia, ile article 10 ya Kongo haiwapi uraia, maana ile katiba ya Kongo inazungumza vizuri ya kwamba yule raia wa Kongo awe na wami awe na lugha. Sasa wao wana mwami gani? Wana lugha gani? Wana udongo wapi? Hawana mwami na hawana udongo. Na nikukumbushe bwana journalist ya kwamba wakati ya Rais Mobutu, wakati baba yake yeye alikuwa wa urahia, tunajua vizuri ilikuwa Mtande, walipewa urahia waziwazi, tena urahia ambao wa watu wengi kwenye constitution ya Kongo hairuhusu ile. Na ilipofika tena M74 Mobutu aliwanyang'anya uraia wakati aliona manyanga yao wanaendelea kuifanya, aliwanyang'anya uraia, tunajua ile. Maana sisi tungali mu occupation, lakini wakati tutatoka mwa hiyo occupation, bwana journaliste, wale sio Wakongomani, hiyo ni uhakika, sio Wakongomani, ni Wanyarwanda, wanaongea Kinyarwanda, tabia zao na ni za Kinyarwanda, hawana udongo.
Na Luvumbo Kibambala, Iyamba Lyetu hapa
Wana nini nchini Kongo?
tunaelekea ukingoni, tunaelekea mwisho kabisa wa mazungumzo yetu na kupatia nafasi ya kuweka maneno mawili matatu ya nyongeza ikiwa umesahau jambo fulani. Karibu sana.
Ya kwamba wakaaji wote wa Uvira, wa teritwari ya Fizi Mwenga, ya kwamba yule ndiye adui ambaye tunabaki naye. Na waza Moise Nyarugabo tumeshapambana naye tukamdetruire. Kuna baki sasa huyu Gisaro ambaye iko na kuja kwenye UDPS, na tujue ya kwamba wale wagombea wote wenye wako mu UDPS, tukimwachilia huyu Gisaro aingie Uvira, tutakuwa tumesakrifie zile voix zote zote za wale ambao watachagua wale wengine wanabunge ambao wako kwenye regroupement moja na Gisaro, maana Gisaro ndo atapita, na tutafanya miaka 5 au 10 tuko tunasufrie na huyu Mnyarwanda. Kwa hiyo tufunguke macho, akija tupambane naye, maana wao walipambana na sisi mchana kweupe, walituua mchana kweupe, sio usiku, walituua asubuhi asubuhi pale Kakungwe Uvira. Mimi nilikuwepo, mimi niko victim. Kwa hiyo na sisi akija tutapambana naye mchana kweupe, na kenye kitakuwa kikue, maana hatutaogopa. Patriot hawezi ogopa muda wote kwa mwaksio. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wakaaji wote wa Uvira, na tuanze kuangalia, kuchungulia chungulia wale wa kolabo wote wa Gisaro, tunawajua vizuri, wakina Ahadi na wakina Desire na wengine na wengine ambao tunawajua, wale wote tuanze kuwapekua vizuri vizuri.
Maana wanataka kutuletea tena maafa nchini Uvira, lakini tupo imara na tupo ngangari, bwana journalist.
Huyo alikuwa ni Naluvumbu Kibambala ambaye umetoka kumsikiliza mpenzi mtazamaji.
Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjoki, tunakushukuru kwa muda wako.
Lakini Wanyamulenge wao wanasemaje kutokana na maneno haya ya vijana wa kabila zingine kusema kwamba hawataki kumwona Alex Gisaro katika mji wa Uvira?
Karibu mara nyingine Iyamba Lyetu TV tutakapokuhitaji kuzungumzia mada mojawapo kuhusu siasa, usalama, miundombinu na maendeleo mashariki mwa DR Congo.
Nimezungumza na Byiringiro Robert, ni msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, akiwa
Tunakutakia kila la heri.
Tunakushukuru pia journalist Thompson Nonji.
naye mjini Uvira. Bwana Byiringiro Robert anazungumza nasi.
Shukran, kila la heri kwako. Naam, njiani mwa simu hapa nampokea Byiringiro Robert, msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni. Byiringiro Robert, ujambo na karibu hapa Iyamba Lyetu.
Tunakaribia bwana mpasha habari, tunakaribia kabisa. Tunaona mwamko wa mvua hapa ambapo tulipo, lakini mvua tunaweza tukasema ni baraka, ijapokuwa inaenda ikiharibisha vitu vya watu vimoja vimoja, lakini mvua, kuna nchi ambazo zinahitaji mvua, hawana bahati ya kuipata.
Afya, habari za afya?
Habari za afya ni salama kwangu binafsi, sio tatizo kabisa, nasikia niko salama.
Naam, kuna jumbe zinazopita kwenye mitandao ya kijamii kwamba vijana hapo mjini Uvira hamtaki ujio wa waziri wa miundombinu nchini DRC Alex Gisaro, mkisema kwamba ni Mnyarwanda. Ili swala nyinyi kama vile Wanyamulenge mnalipokeaje?
Asante sana bwana mpasha habari. Huyo ni kijana, si vijana, ni kijana ambaye anarandaranda mitaani, ambayo hana makao. Huyo mtoto kila wakati namtaja kama ni mtoto na Luvumbu, ni mtoto mmoja ambao tunaweza tukasema hana makao katika mtaa wa Uvira, si mzaliwa wa mtaa wa Uvira. Ni kibaraka kinachotumiwa na wafanyasiasa ambao wamehatarisha usalama muda mrefu kwa mashariki ya Kongo na hata Kivu Kusini. Na hata sisi tunamtota kidole kwamba kuna watu kila wakati wanapelekwa msituni, kama vile Waingereza wanasema kidnapping. Na hata hivi kuna watoto wawili ambao ni wa miaka ya umri ya chini. Kuna mmoja dada msichana wa miaka 13 na mwingine wa miaka 4 ambao wamepelekwa kutoka Bwegera kwenda msituni, na mpaka hivi hatujui mahali walipo kama wangali hai. Huyo kijana ni mmoja wa wale wa Guruguru. Bitakwira amesema kwamba yeye ni kiongozi wa Waguruguru, na wakati anaweza kuteuliwa, wakati alikuwa akifanya kampeni ya kwamba yeye anaweza kuchaguliwa kuwa wa gavana wa Kivu ya Kusini, anaweza kutosha wale waguruguru wake katika msitu. Na huyo mtoto ambaye kila wakati husema ya kwamba Alexis Gisaro ni Mnyarwanda, sijui kama katiba ya Kongo inaruhusu kuwa Mnyarwanda anaweza kuwa waziri katika jimbo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, au journal presidentiel ya rais ambaye amemteua kuwa kama ni waziri wa miundombinu, kama amedanganyika wakati amemchagua. Huyo ni kijana mmoja, anaweza kuungwa mkono na wengine mjinga mguruguru mmoja, lakini si vijana wa mtaa wa Uvira na jiji la Uvira waliweza kufanya hivyo. Ni yeye binafsi, na amesema kwamba ni mitandao ya kijamii, aje afike kwenye maredio zinajulikana, aandamane kwenye barabarani na ajulishe ngazi za serikali ya kwamba yeye hahitaji waziri wa miundombinu kuweza kuingia katika mtaa wa Uvira. Hiyo naweza nikaijibu hivyo. Kwa ngambo yetu ya Wanyamulenge tunajua kwamba ni waziri wa nchi, na kama vile ni waziri wa nchi ni lazima usalama wake ni nchi itakayoulinda, lakini sio kijana mmoja ambao tumesema kwamba hatujui ametoka wapi na ana uelekeo gani na anatumiwa na wanani, lakini vyombo vya sheria ni lazima viweze kumshika na kumuuliza hiyo kauli na itangaza kwa ajili ya nani. Naweza nikajibu swali hilo bwana mpasha habari.
Ukiwa Uvira wakati huu, nadhani kwamba nyuma yake kuna vijana wanakubali hiyo kauli ya kwake?
Hakuna vijana ambao yuko nyuma yake. Mmoja anajiita Pasteri Samadari ambaye naye anawania ubunge wa jimbo. Nimesikia habari hiyo, lakini siku moja nimekuwahi kukutana naye Kavimvira nikimwambia kwamba kama yeye ni mbunge pia pasteri ambaye ni mbunge ambaye ndiye anajitetea kusudi aweze kuteuliwa, aje twende kwa picha Amekimbia sijui nini amekimbia, ni kwa sababu hajiamini. Ni huyo, wanaweza kuwa ni wawili watatu, lakini si vijana wa Uvira, kwani vijana wa Uvira na mtaa wa Uvira ina viongozi ambayo inaongoza vijana hao. Lazima waweze kuwauliza kwamba wamefanya shauri ya kusema ya kwamba watamzuia Alexis Gisaro kutofika kwenye circonscription electorale yake, mahali amezaliwa na mahali pana kaburi ya baba yake.
Na je, Mheshimiwa Waziri Gisaro, taarifa hizo anapozipata zinamtoa katika imani, katika malengo na mpango wa kuja Uvira?
Hapana, hawezi akatoka katika imani hiyo, kwa sababu unajua kazi ambayo mtu yumo ndani lazima aweze kukutana na upinzani. Upinzani wako wa kusema ya kwamba asiingie katika mtaa wa Uvira, na ni pamoja ya mitaa 147 na 5 ya nchi ya Kongo, anaizunguka yote bila tatizo. Sijui gisi anaweza kuwa na tatizo na kukata tumaini ya kutofika kwenye mtaa wake ambayo yeye ni mzaliwa wa hapo. Angali na kazi nyingi ya kufanya, lakini kwa siku za usoni ataweza kuwasili na atapokelewa na wengi na walio wengi kabisa, na mpaka hivi watafurika barabara. Sijui, japokuwa tuna tatizo la barabara, lakini hicho ndicho kitaweza kuwa ni jibu yake kufika kusudi aweze kuangalia tatizo la watu wa Uvira. Hawezi akakate tumaini ya kutofika Uvira kwa sababu ni katika mikoa mmoja, mitaa mmoja, kumradhi, ni katika mitaa mmoja ya nchi ya Kongo, ni lazima aweze kuitembelea na kuifikia, na atapokelewa na walio wengi, na walio wengi wanashabikia ujio wake.
Pamoja na kusema kwamba asifike Uvira, asipigiwe kura, na yeye akiwa ni mgombea, unafikiri kabisa hilo swala halitosababisha yeye kukosa sauti nyingi?
Hiyo pia inamaanisha kwamba atakuwa na sauti nyingi, kwa sababu anakutana na sauti ambazo ni za watu wachanga katika siasa. Wakati mtu anatia kandidati yake na wengi wakushituka, hiyo inamaanisha kwamba na uzito mkubwa, kwa sababu ataweza kuteuliwa katika siege nne ambazo zinahitajika kwa mtaa wa Uvira. Hiyo ni imani kwamba moja ni yake tayari amesha kuishinda, ataibuka anasubiri wengine watatu ambao watakuwa ni tume la mtaa wa Uvira kwenye jimbo kwenye ensemble, kwenye bunge la taifa.
Naam, tunafika mwisho katika mahojiano yetu haya Bwana Byiringiro Robert kwenye Iyamba Lyetu TV. Vipi, una neno la nyongezo kwa ushauri kwa vijana wa kabila zote mchanganyiko hapo Uvira na kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati huu mnaelekea uchaguzi?
Naweza nikatoe maneno mawili matatu vile. Kwanza ni kuweza kushukuru kwa sababu mmenialika kusudi niweze kutoa maoni na mwangaza na kuweza kudurisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla, hasa hasa kwa jimbo la Kivu Kusini, kuanzia kwa kiongozi wa mtaa wa jimbo letu la Kivu ya Kusini Derongo Abijikasi na naibu wake Malago ambaye ni mzaliwa wa teritwari ya Uvira. Sisi tunasema ya kwamba katika Plaine de la Ruzizi kunaendelea kupatikana usalama mdogo. Hao nimeweza kuyataja kwamba ni magaidi, ni magaidi kama vile Al-Shababu, Hamasi na wengine, kwa sababu kila wakati wanakamata watu, wanakidnapiwa, wanapeleka msituni, kisha imeshakuwa uchuruzi. Ninawaambia vijana wa mtaa wa Uvira waache kujiingiza katika siasa ya kuleta mashaka mashaka kwenye vijiji, kwani wanaweza kuendelea nyuma, vinakuja kuwa rudilio au kujihami kwao. Lakini kwa sababu ni wamoja ambao wanaotafuta amani na umoja na maridhiano kwa watu wote, waache vitendo kama na vile, kwa sababu ni vitendo vya kinyama na ni vitendo vimoja vya kijinga vya kupumbazisha watu na kuwalemavu, kwa sababu kukamata mtoto wa miaka kama na hiyo kumpeleka msituni ili waweze kupewa pesa, inaonekana kwamba kuna uchuruzi wa watu, kama vile tunaweza tukasema ilikuwa uchuruzi wa ukoloni wa hapo miaka iliyopita. Ujumbe naweza nikaitoe ni kwa sababu watu wote watarajia uchaguzi wa kidemokrasia, kwani hiyo ndio inaweza kuleta amani na maendeleo. Vijana waache kusukumwa na wafanyasiasa, kwa sababu siasa ya wafanyasiasa ni faida ya wafanyasiasa, lakini ni kuomba kwa watu ambao ni wa tabaka za chini.
Ngazi zote ni lazima ziweze kufikiria kwa usalama na umoja na maridhiano, waache kufuatana na wafanyasiasa wakiwa na mbinu zao za kujitajirisha binafsi na kuweza kuwatia katika maafa ya kila siku, kwa sababu majamaa za kwao haziko huku. Lazima waweze wote kushabikia uchaguzi, tuweze kuona kama tunaweza kumchagua rais, pia mabunge watakaotuwakilisha kwa bunge la nchi na hata mabunge ya jimbo ya Kivu yetu, kwa sababu kila wakati ukutana, wakati mtu yuko ndani katika kampeni ukutana na upinzani. Pia naweza nikawatakie kushabikia ili wafike kwa lengo la kudumisha amani ya kudumu. Asante bwana mpasha habari.
Byiringiro Robert, tunakushukuru kwa muda wako kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tunakumbusha wasikilizaji na watazamaji wa Iyamba Lyetu TV kwamba wewe ni msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la vijana kadhaa mjini Uvira wanaosema kwamba Waziri Alex Gisaro asifike mjini Uvira kwamba ni Mnyarwanda. Umetoa mwangaza. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine tutakapokualika katika vipindi na mada mbalimbali za kuelimisha wananchi.
Asante sana bwana mpasha habari, na wakati wote ule ambao mtakuwa mnanialika nikiwa hewani nitakuwa ni wajibu na nitakuwa naitika mtu wenu. Asante.
Kila la heri kwako.
Shabash kabisa mpenzi mtazamaji, ni kufikia hapo tumeenda kutua nanga kabisa katika makala yetu haya. Mimi na wewe tukutane tena hapo baadaye masaa 12 kutoka hivi sasa. Nimshukuru Bitunza Rusia Bernadette ambaye kwa sasa anaendelea kuwa upande wa kamera na jikoni. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, tukutane baadaye.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.